Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumikana tumekutana kwenye zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Naona mwaka huu ni mwaka ambao pia watu wengi wameweza kutoa maoni mengi sana kuhusiana na msanii aliyefanya vizuri. Watu wengi sana kulingana na mtazamo wao wameweza kutoa listi ya wasanii wao bora kabisa. Alianza Sallam SK, akaja Babu Tale, lakini akaja Mkubwa Fella pia akatoa listi yake, yeye akimweka namba 1 Diamond, namba 2 akimweka Barnaba, namba 3 akimweka Mbosso, namba 4, namba ya hivyo naye alitoa listi yake ya wasanii wake bora kabisa. Na hii ni zamu ya Mange Kimambi. Mange Kimambi pia ameweza kutoa listi yake ya wasanii bora wa mwaka 2022. Kwa upande wake ameweza kutoa listi ya wasanii wake bora mwaka 2022 ambao unaenda kumalizika muda si mrefu, leo tarehe 29 leo jamani, siku zinakimbia kweli kweli, zilikuwa zimebaki kama siku kama sio tatu kuelekea mwaka mpya. Na mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni baraa. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja kusema kwamba ukweli ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameamua kutoa listi ya wasanii bora. Amesema kwamba ukweli ni kwamba Diamond ni namba 1 kabisa Tanzania. Ni msanii namba 1 kabisa Tanzania na ikiwezekana East Africa nzima. Hilo halipingiki. Hilo halipingiki. Diamond ni msanii namba 1 Tanzania na ikiwezekana tuseme tu ni East Africa nzima, hilo halipingiki, ila kwamba kwa mwaka 2022 kutokana na kazi zilizotoka mwaka huu, namba 1 artist ni Alikiba. Mange Kimambi tukumbuke wakati huo ni shabiki kindakindaki wa Alikiba, kufa na kupona, kufa na kupona. Yeye anakuambia kwa kazi ambazo zimetoka mwaka huu, kwa kazi ambazo zimetoka mwaka huu, namba 1 msanii Tanzania kwa mwaka huu 2022 ni Alikiba. Hilo halipingiki and is not even up for debate. Sitaki hata mjadala juu ya hili swala. Namba 1 ni Alikiba kwa mwaka 2022. Hawa ndo top 5 ya wasanii kulingana na kazi zao walizozifanya. Ikabidi atoe nafasi na akatoa nafasi kwa wasanii watano ambao yeye anawaona ni bora kabisa. Akasema kwamba wa kwanza ni Alikiba, hiyo haipingiki. Ya wa pili ni Zuchu kulingana na kazi zao ambazo wamezitoa, hiyo haipingiki kwake yeye Mange Kimambi. Namba 3 ni Jay Melody, namba 4 ni Harmonize na namba 5 ni Nandy. Wasema hii listi haijaleta ubaguzi wowote, ni ukweli mtupu. Ukweli ni kwamba mwaka 2022 Diamond hajatoa kazi zenye quality ya kazi alizozitoa ni Alikiba. Alitoa kazi ni Alikiba au hao wengine, and that's not even up for discussion. Four ilikuwa disappointed, ilikuwa disappoint sana watu wengi compared na albamu aliotoa Alikiba. Jamani, kwa mwaka 2002 Zuchu amefanya ngoma kali sana, Watasubiri ilikuwa ni huge. Ilikuwa ni kubwa sana, ilifanyia promotion kubwa na marketing iliyofanyika for could have been Doa dead on arrival. Kwamba hiyo 4 ambayo ilifanyiwa promotion ya Diamond aliyofanyia 4 ilikuwa haifai kabisa kwa sababu haikuwa na ukubwa wowote. Sasa hizo kazi za wasanii wengine zimehiti with zero promotion, lakini 4 alifanyia promotion kubwa sana. Lakini za kina Zuchu, kina Alikiba, Harmonize, Jay Melody hazijafanyia promotion yoyote na bado zikaendelea kuonekana ni zina ubora sana. Hata albamu ya Konde Boy pia ilikuwa ni huge disappointment. Ila Alikiba alitoa kitu ambacho ni high quality. Hicho tu ndo naweza nikasema kwa mwaka 2022. Huyo ni mwanadada Mange Kimambi. Anasema kwamba yani Zuchu anamzidi Konde Boy kweli, dunia imevaa gagulo. Wanasema kwamba Utu imetoka Oktoba 2021. Nitajie hit song ya Alikiba ya mwaka 2022, na mimi niwaonyeshe sufuria la plastiki. Wasema namuunga mkono dada Mange, jamani nyie nyimbo ya Utu aisee King alitendea haki. Wasema kwamba Ali kaimba kipi mwaka huu? Marioo wamemwacha jamani, sio vizuri kwa kweli. Sidhani kama ubaguzi utaisha katika nchi hii. Wasema kwa sababu ni top 5 ya dada wa taifa, ina maana pia top 5 ya taifa hakuna cha kupunguza wala kuongeza. Alikiba na namba 1 kabisa ndo huyo. Wasema kwamba hivi ni mimi tu ndo simweki Zuchu kwenye top 10 au na wengine mnahamweki? Yaani mimi Zuchu sijaona kabisa anachokifanya.
Wanasema kwamba I'm talking my position, Alikiba is a legend guys, he's deserving 4 years. Kwa kweli Alikiba yuko very humble, wala hana makiki ya kijinga. Wasema sawa, we do agree with this hii list yako, lakini fact zipi zimetumika kujudge those other wasanii? We need to be very realistic kwamba tukisema Mondi did this with this impact, while huyu alifanya hiki kwa impact hii. Like tuseme Mondi ametoa 4, aliuza kwa kiasi fulani, downloads zilikuwa ni kiasi fulani, nyimbo yake ilipigwa vituo fulani. Hicho ndo tunaweza kucompare na wasanii wengine namba kwamba huku alifika sehemu fulani kimataifa, alitoboa nchi fulani. Hapo ndo tukatoa haki kwa wasanii wetu, lakini ukisema kwamba eti kwa sababu nyimbo imepigwa mtaani sana ndio tuseme kwamba nyimbo ilikuwa ni bora, sidhani. Promotion, kila mtu anafanya promotion, hawala hauzuiliwi kufanya promotion. Kama unasema kwamba eti Diamond kufanya promotion ni kesi, sidhani kama ni fact hiyo. Mange Kimambi kifupi ni kwamba umepuyanga na wewe hauna point. Wasa kwamba hakika hata mimi namuunga mkono Mange Kimambi kwa hili. Wasa kwamba tuanze kulinganisha 4 EP na albamu nyingine kwenye mafanikio, especially mauzo mitandaoni, YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer, Apple Music na sehemu zingine. Then tuje kuangalia kwenye nomination kwenye tuzo kubwa na tuzo walizochukua mwaka huu Afrima na Afrima, BET na USA, halafu tupange listi, tusiseme kwa mihemko. Kama mnataka kujua nani msanii bora, tufanye hivyo, tufanye tafiti za hivyo kwamba kama ni album imefika wapi, imebe nominated kwenye kategori gani, kwenye tuzo ipi, alafu ndo tujue kwamba ilikuwa ni bora au si bora. Sasa Mange ni chawa wa Alikiba na Nchumali, fake list, aende apambane na kurudisha tumafuta twa mwili wake kwanza. Hayo mengine sisi hatutaki kujua. Anampenda Alikiba kwa sababu ni msanii wake. Wasema albamu ya Alikiba imetoka last year. Asa kwamba wewe umeona huyo dada ana akili kweli? Wasema Kamboso kamesaulika jamani. Mbosso ametoa ngoma kali sana mwaka huu. Sema tu ndio hivyo kwa sababu ni ushabiki wa kijinga. Wasema kuwa Diamond kazi sana, mtu katulia zake huko ajui lile wala lile, ila kuna viumbe huko wanamsema tu. Na mimi siku moja niwe hivi, mwe mnateseka kwa ajili yangu. Diamond ana kazi sana, mnamsema, ila yeye katulia zake kule, anajiandalia show yake ya tarehe 31. Wasema ila nyewe wabongo bana, yani kila mtu anataka tuamini kile anachokiamini yeye, wanashindwa kuelewa kila mtu ana mchango wake. I mean, wewe umeanza kuona kitu fulani ni kizuri, mwingine akaona ni kibaya, ila wote ni kawaida tu jamani. Acheni kuwa mnawakosoa watu wengine ambao wanajitahidi kwa juhudi zao wenyewe.